Na najua sisi kama sisi wa Tanzania tunapata shida sana, tunataniwa sana na ndugu zetu wa Kenya. Wa Kenya I mean, kila sehemu yani wenyewe wanatutania yani. Me I can't hate it. Wanachokiongea ni kweli, lakini ukiangalia kwa sisi jinsi tulivyo elimu yetu kwa wakati tunakuwa au mfumo wetu wa elimu huko ulikuwa tofauti na mfumo wao wa elimu. Kwa hiyo ndio maana unakuta tukija kwenye lugha hii ya kigeni kwa upande wa Kiingereza ndio tunakuwa tuna struggle compare na wao, na wala sisemi kwamba Watanzania wote tuna struggle, hapana, lakini majority unakuta kuna ile confidence tunakuwa hatuna, lakini at the end of the day haina maana kwamba wao wana akili zaidi au sisi hatuna, au sisi tuna akili zaidi kuliko wao, haina maana hiyo. Lakini ile kwenye ule utani wa jadi kutaniana ni sawa sawa tu, labda saizi kabila fulani wakamtania kabila fulani, nyie mko hivi, sisi tuko hivi. Kwa ni sawa na ndugu zetu wa Kenya wanavyotutania sisi kwa hili swala, which it's funny but ni ukweli. Tunakuwa na huo upungufu wa kuwa na confidence ya kuongea lugha ya Kiingereza. Na sisi tunawashinda kwenye Kiswahili vile vile. Unaona, kwa sababu kwenye Kiswahili unaweza ukaongea maneno matatu, mwingine naye anaanza kufikiria ah, wewe unaongea haraka. Kwa ndio hivyo, lakini yote ni heri tu. Naomba usisahau kunifuata kwenye channel yangu ya LughiePodcast, Instagram, Facebook na YouTube. Peace out.